Wakenya mashabiki wa kandanda Ijumaa hii walipata fursa ya kutazama kwa ukaribu Kombe la Dunia katika jumba la KICC jijini Nairobi kabla ya kombe hilo kuendelea na safari ya kuzungushwa katika mataifa mengine. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kupokea rasmi kombe hilo la dunia katika ikulu ya Nairobi Alhamis, baada ya kuwasilishwa nchini humu kwenye ziara maalum ya World Cup Trophy World Tour kabla ya mechi za Kombe la Dunia kuanza rasmi Novemba 21 mwaka huu. Kwenye hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa ana imani ujio wa kombe hilo wala kifahari hapa nchini ni motisha kubwa kwa vijana chipukizi. Kulingana na sheria, ni rais wa taifa pekee na wachezaji ambao waliwahi kunyakua kombe hilo wanaoruhusiwa kulibeba. Nyota wa zamani wa Brazil Juliano Belletti, ambaye alishinda kombe hilo akichezea Brazil kama mtetezi, aliongoza msafara wa kombe hilo humu nchini.
Thank you very, very, very much for affording all of us this opportunity to be part of a historic moment in our country. This is not the first time that you're going to host the trophy, and I know that you're going to have many more opportunities to do this into the future. But we are really just grateful to be here.
The presence of the World Cup trophy here in Kenya, now for the fourth time, is without doubt an inspiration to our football fraternity and our youth in particular, giving them an objective to achieve greater football success so that football's top prize may one day hopefully be added to Kenya's trophy collection. Ladies and gentlemen, we must acknowledge that even though our national fortunes in football have not been as bountiful as they should be, football is nonetheless a strong part of our national fabric, and it remains the most popular sport in Kenya. It is our earnest prayer that the next time this trophy arrives in Kenya, it will do so while being held aloft by our Harambee Stars.